Wanaharakati TV.
Mipango yote amepanga Mwenyezi, nimechezea bahati. Mtazamaji wa Wanaharakati TV, mambo vipi? Leo nimefika Kimara Suka, namtafuta Man X, msanii wa Bongo Flava lakini na hip hop pia. Amepotea muda mrefu sana. Nipo hapa nyumbani kwake getini, nataka nigonge mlango. Je, Man X nitampata humu ndani? Twende pamoja tukamwangalia Man X ndani, kama yupo tuweze kufanya na exclusive interview hapa Wanaharakati TV.
Mipango yote anapanga Mwenyezi, nimechezea bahati sasa najuta, ona nalia sasa na nilimpenda nami alinipenda, alinipa chochote nachopenda, ili mradi moyoni nifurahi, alizike na yeye afurahi. Nilipomwita njoo akusita, nami moyoni basi nilifarijika.
Mambo vipi?
Bana poa sister, mambo vipi?
Bro, mbona kimya sana?
Bwana ise, ukimya huo hakuna ukimya tena sasa hivi, mambo yote yapo kwa hewa.
Sasa ulipokuwa kimya, wa Tanzania wanataka kujua ulikuwa kimya kwa sababu gani? Muda mrefu kidogo.
Ah, no, yani kuna vitu viliingiliana kidogo, maana mimi nafanya biashara. Ehe. Sasa niliamua tu kwamba mziki kwanza niweke pembeni, nikaingia kwenye biashara mazima, lakini nowadays nimeamua kurudi tena kwenye mziki kwa sababu sitaki kuwapoteza washabiki wangu.
Lakini washabiki zako ulivyokuwa kimya, bila shaka walikuwa wanakusumbua au hujawahi kukutana na changamoto yoyote?
Changamoto kama kawaida na watu kila unapokwenda sehemu bana bana vipi bana, mbona tukuoni hivi na hivi bana, masimu nini nini, lazima washabiki wakutafute tu. Yeah.
Pia ulivyokuwa kimya, haukuwahi kupata show hapa katikati ukapigiwa ukasema mimi nimepumzika kwa sasa au?
Show zilikuwepo nyingi tu, unapigiwa show bana hivi na hivi, lakini kiukweli mimi nilikuwa si support wala nilikuwa siendi.
Kwa sababu gani sasa?
Kwa sababu ndio hivyo nakwambia, kwenye business zangu zilikuwa zimebana sana hivyo yani.
Kwa hiyo umerudi mjini.
Nimerudi town kama kawaida. Nyepenyepe on the air.
Iko YouTube wewe.
Yeah, YouTube kabisa, Maboom Play, makila place anytime. Itafute tu.
Sawa, sasa mashabiki ambao wamekumisi unawaambia nini ujio wako mpya wa sasa hivi?
Sasa hivi bana ujio huu yani wa moja kwa moja kwanza ni bandika bandua, kwa sababu kwanza nimeamua kila baada ya miezi miwili natoa ngoma mpya. Kwa hiyo sidhani kama watanichoka na wanivumilie tu kwamba kila miezi miwili mradi ile ladha yangu na washabiki wangu wengi niwarudishe kwa pamoja. Yeah.
Uko na management au uko wewe kama wewe?
Mimi niko na management ambayo inaitwa Fuse Entertainment, ndio inasimamia kazi zangu kwa sasa. Yeah.
Na hata pia nimeona online YouTube yako sasa hivi iko active. Ina maana wao ndio wamekufungulia au wewe uliwapa hiyo kwa maana naomba mnifungulie channel?
Niliwaambia wanifungulie na ndio maana imefunguka kama hivyo.
Nite X Man X, yeah, wala hutokosea, nawakilisha bongo pande zote za dunia. Mimi Mtanzania sio mpita njia, hip hop nawakilisha bongo flava nayo pia nimerudi tena.
Yeah.
Hii nyimbo ya Nyepenyepe idea uliipata wapi?
Hii Nyepenyepe bana, idea ni kwamba kwa sababu mle nimeongelea maisha halisi yale yale ambayo tulikuwa tunaongea hapa kwamba bana oya uko wapi hivi na hivi, lakini zaidi nimeongelea kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaweza kuna mtu hata saa nyingine hakujui vizuri, lakini anakuzungumzia kama anakujua. Sasa kunakuwa na umbea ndani yake sijui na ukweli sijui nini. Sasa basi ni hivyo, ndio maana nikamwambia nimewachana wale ambao wambea, alafu nimewapa makavu, alafu na wale real kweli nao nimewapongeza fresh, kwa sababu hata tulikuwa na marafiki wengine unajua sometime unapokuwa juu unakuwa na marafiki wengi, alafu unapokuwa kidogo umedrop marafiki wale hawaonekani, hao ndo wanakuwa tena wao ndo masnitch wako, yani wao ndo wanajifanya na kujua sana na kuongelea vibaya.
Zako ambao ulikuwa nao na bang nao kipindi cha nyuma mpaka leo upo nao au ndo wao wamekuwa masnitch sasa hivi? Wengine baadhi yao, tuwezi kusema wote, wamekuwa masnitch, wamekuacha tu, wewe unaendelea na mambo yako mengine au?
Wengi wamekuwa masnichi, afu baadhi nimeroll nao na nao mpaka leo. Kuna wale washikaji real, ndio maana nilikuwa naongelea, yani kuna rafiki wa ukweli, wale ninao mpaka leo, lakini kuna wale wengine walikuwa tu hivyo hivyo, na wale siwataki tena kwa sababu siwapi nafasi tena katika maisha yangu.
Kuna washikaji ambao uliwasaidia kwenye game lakini sasa hivi wamekutupa.
Wapo wengi tu, mambo haya si yanakujaga tu. Wapo wengi kweli, tulikuwa tunasaidiana kwenye moja mbili tatu, lakini baadaye unakuwa unaona, lakini ujio huu utawatisha, wataona kabisa.
Kwa hiyo hawa wasanii ambao wako kwenye hit, nani sasa ambaye uko naye karibu sana?
Kwa kweli wasanii mimi nilionao karibu ni wale wale wasanii wengi ambao ni wa zamani. Labda wasanii wa sasa hivi ni hawa ndo tunaanza kujuana. Unajua unapoingia sehemu kwenye industry sasa, nadhani unakuwa unaenda sasa kukutana. Tofauti na vile mara kwanza nilikuwa nimeitupa kabisa. Kwa hiyo hata msanii anayekuja sasa hivi, yani sasa hivi sometimes naweza nikawa sehemu naanza kutambulisha, bana yule pale unamfahamu, simjui nani, natajwa fulani. Sasa ingine nyimbo yake unaijua lakini yeye mwenyewe unakuwa umjui. Kwa hiyo ndio hivyo tunakwenda pamoja, tutafahamiana zaidi yani tunapokwenda.
Wale wa zamani ambao uko nao karibu kwa sasa ni wapi?
Wa zamani ninao wengi sana. Sijui hata nikiwa mention hapa kama nini, yani ni wengi, ni washikaji zangu. Yani karibia, yani wasanii wa zamani karibia wote nadhani huwa tunawasiliana hivyo hivyo. Wachache sana ambao labda tuwasiliane. Maana wengi tunakutana kwenye mitandao ya kijamii, ma Instagram, kunini, ma Facebook, tunakutana sana.
Na pia ulivyotoa nyimbo yako ya Nyepenyepe, wamekusupport kama msanii mwenzao au ndio hivyo wamekuacha?
Unajua sehemu yenye mafanikio huwa kuna shida shida kidogo, yani zinakuwepo. Yeah. Serious kwamba kuna watu wengine wamenisapoti hata sikutegemea. Yani kuna baadhi ya watu, baadhi ya wasanii ambao sikutegemea kabisa, lakini kuna wasanii ambao wengine nilitegemea angefanya lakini hajafanya, lakini amekuja kufanya mtu mwingine kabisa, yani watu wengine kabisa baadhi yani. Ila wengine washikaji zangu wa karibu hapo waliofanya. Umeona? Lakini wamesupport. Lakini kuna wengine kabisa ni washikaji kabisa mnafurahi, lakini ukimwambia jambo lako na mnafanyaye unamuona kabisa anakuchekea tu kwa muda huo, lakini baadaye unamuona kabisa hata ukiperuzi huko tena ukimwangalia unaona hajafanya. Sasa unasema lakini ni moja ya struggle katika maisha. Unapotaka kufanya jambo kufanikiwa, sio kila mtu atakubaliana na wewe. Yani lazima upitie kwenye pain fulani ambayo mwisho wa siku unatoboa tu, alafu tunakutana huko huko hewani. Yeah.
Nadhani ulivyotulia hivi kwenye swala lako la muziki, mashabiki wengi wa Tanzania wamekumisi sana. Sasa umesema baada ya mwezi utakuwa unaachia ngoma na video au ni audio tu?
Baada ya miezi miwili nitakuwa naachia ngoma, yani audio pamoja na video. Yeah, zote zinatoka kwa pamoja. Muziki wa sasa hivi na muziki wa zamani kweli ni vitu viwili tofauti, kwa sababu zamani tulikuwa tunaimba sana message, yani tunaimba yale matatizo yanayotuzunguka na yanayowazunguka watu, yanayowakabili watu. Sasa kwa sasa hivi muziki wa sasa hivi wengi yani ni mapenzi na sijui na tuseme ni sijui na burudani sijui na nini, yani kwamba nyingi katika nyingi sio message. Katika miziki 100 unaweza kukuta labda message miziki 5 tu. Ehe. Lakini sasa kwa upande wangu mimi kiukweli, kwa upande wangu mimi nimerudi, mimi narudi na message tu vile vile, kwa sababu mashabiki wangu nishawazoesha vitu kama hivyo. Sidhani kama nitakuja kubadilika kwamba sijui nianze kuimba vitu vingine tofauti tofauti. Kweli zinaweza zikawepo kweli, ujue kwenye ladha napo lazima waguse hata na watu wengine. Zinaweza zikawepo nyimbo moja mbili tatu, lakini nyimbo zangu nyingi zitakuwa ni message. Sasa ukishaimba hiyo nyimbo unayosema sijui kama ya matusi matusi au sijui ya mapenzi, unaona unaonyesha vitu vingine. Unajua mtu anaweza akaipenda wakati ana umri ule labda wa miaka labda 17, 18, 19, atakwenda anakwenda huyo huyo mtu anaenda anakuwa. Lakini sasa akishafikisha labda miaka 30 au nini, lazima abadilike, kwa sababu tayari atakuwa anaanza kuwa labda na familia au ana nini. Sidhani kama ataupenda ule mwimbo. Lakini kama ni message inaishi, sisi wenyewe angalia nani nyimbo za wazee wetu huko akina TX Moshi marehemu, kina nani, tunazisikiliza mpaka leo, za Msondo Ngoma, sijui za wazee wakina Kalala, kwamba nyimbo zinaishi.
Umeelewa? Kwa sababu hakuna kibaya kilivyoitwa, imeimbwa maisha ya kila siku ambayo yanaendelea kuwepo na yataendelea kuwepo. Kwa hiyo lazima nyimbo itaishi tu. Lakini nyimbo ukiimba kama kwa staili hiyo unaosema ya pra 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 pra, itaishi kwa muda mchache, kwa sababu wale watu waliokuwa wanaisikiliza watakuwa na huku nyuma tena kutakuwa kuna kizazi kingine kimekuja tena kinatoa muziki wake mwingine, lakini kwa sababu haina message lazima itaondoka tu. Na ndio maana tulikuwa tunaziita nyimbo za baadhi ya nyingi zinakuwa Big G, kwamba watu wanakutafuna afu wanatema.
Na kimataifa umejipangaje sasa?
Kimataifa bana, mimi namuomba Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu naamini yeye ndo atanyosha mkono, kwa sababu yeye ndo kila kitu alinifanikisha nikafika hapa. Naamini nitatoboa tu one day, yes. Mimi kwa upande wangu, kwa swala hilo la kusema kwamba kumfuata msanii yani anipe support, yani kama Barnaba labda unavyosema amefanya, kamfuata Diamond nini kaomba support sijui nini, ni biashara nzuri sana. Unajua katika biashara unahitaji uwekezaji alafu na ushirikiano. Ndio maana unakuta kampuni inakuwa ina shareholders. Umeona bana? Yaani kila kitu kinatakiwa kisogee. Kwa hiyo hata na mimi kama inaweza ikatokea nafasi nikakutana na mtu akahitaji tu share idea na tufike sehemu fulani, kwa sababu mimi ni yangu nifike sehemu fulani nahitaji malengo. Yaani nina malengo yangu ambayo nataka nifike sehemu fulani. Kwa hiyo akitokea mtu tukakaa chini, basi tunafanya tu. Sidhani kama kuna ubaya kwa kushirikiana kitu mtu akakusogeza, kwa sababu unajua unapokuwa sehemu mtu ana biashara ya kwake iko juu zaidi, alafu ya kwako iko chini, unahitaji ifike, alafu bado kweli ukakutana na yule mtu ikakopi, mkakaa sawa, mkaelewana, sawa, unamwekeza. Ndio maana kuna watu mtu anaweza kaa na kiasi chake kidogo, lakini unamuona kabisa yule mbona biashara yake inafanya vizuri, hebu ngoja nichukue kiasi changu kidogo nikamuombe kwamba bana, hebu weka hapo, tia nguvu, na mimi najua nitakuja kupata faida baadaye. Ndio hivyo yani.
Lakini pia hapo hapo kuna msanii ambaye baada ya kurudi tena mjini unatamani kufanya naye ngoma.
Wasanii ni wengi naotamani kufanya nao kazi, wasanii ni wengi, lakini sitamtaja yoyote kwamba nataka kufanya naye kazi, kwa sababu unajua mimi mfano kataa ile albamu yangu ya kwanza huko nyuma, asilimia nyingi sijawahi kutoka nasema naenda kumtafuta fulani nishirikiane naye. Yaani inakuwa inatokea tu labda mmekutana studio au imekuwa yani mfano hata kama hii nyimbo yangu niliyoimba na Chibwa, yani Nyepenyepe, mimi niko studio nafanya nini, mara Chibwa naye akatokea. Alivyotokea basi naendelea tu kufanya naye, akaona mbona hapa na mimi naweza nikafanya kitu, basi ndio ikawa hivyo. Lakini sijawahi kusema kwamba nimemtafuta kabisa mtu, yani muziki ndio ulivyo, yani kwamba hata jana yenyewe nimetoka studio, kuna ngoma nimerekodi, lakini cha kushangaza nimekutana na watu wale Pingu na Denso wale wana nini nini, lakini ghafla tumetengeneza kitu tayari nyimbo imeshatoka. Yani sio kwamba mtu ambaye kwamba eti umemtafuta kwamba labda nimemcheki Pingu na Denso bwana, tumekutana kwenye studio bwana, vipi, za miaka za siku, fresh, bwana vipi, fresh ile producer kagonga beat, bwana mbona hapa naweza tukaingia basi yakaa hivyo, kaisha hiyo tayari, yani ushirikiano ushaenda hapo.
Unaona kibahati.
Ndio maana kwamba mimi nasema kwamba washabiki wangu kwamba labda wako kwa Diamond au sio wako kwa nani, wako kwa nani, sawa, inawezekana kweli wapo huko, kwamba hata mimi ndio maana nikasema katika nyimbo zangu nyingi zitakuwa za ujumbe, lakini hizi zingine nazo vile vile sio mbaya, tunaweza tukafika tukafanya. Lakini mimi nachojua kabisa washabiki wangu sasa hivi wengi ni watu wazima. Yaani wengi ni watu wazima, ni above kwenda 30 kwenda juu kwa 40, yani ni wale watu wazima. Sasa sijui la, na mimi naamini tu watalipokea tu. Alafu wao ndo watu wa ukweli, unajua wanapenda, yani wana hata kuamua kutoa labda album ni watu ambao wanaweza kanunua. Tofauti vijana wa sasa hivi wanaenda wanabani tu, wanaenda wanabani, mimi nakuwa sipati mapato.
Jiweza.
Kusensa bwana kweli, yani tuseme kweli wa Tanzania, yani nawaomba kama Mtanzania mwenzangu mkubali hili zoezi ni zuri sana ambalo kwamba lazima uhesabiwe, kwa sababu hata unapokuwa na familia yako unakuwa unajua kabisa mimi na watu fulani pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo hata kama unaacha hela ya kula unajua kabisa naacha shilingi ngapi. Kwa hiyo hata serikali inataka kujua watu wake, hata ikitengeneza bajeti yake inakuwa inajua. Alafu mimi kwamba ili kwamba nikuhakikishie kwamba kwenye sensa waambie Watanzania waingie YouTube, tayari tumeshatengeneza nyimbo ya sensa na inapaa.
Nikiwepo na mimi nimeshirikiana na wasanii wenzangu.
Sawa sawa, lakini kuna wale ambao wanafichaga taarifa wakati wa sensa. Yaani mtu ana watoto 10 anasema na watoto 5. Wewe unawaambia nini?
Sasa hiyo ni tatizo. Hiyo labda ni tatizo sasa, ni akili ya mtu. Lakini mimi nawaomba tu kwamba usijaribu kufanya kitu kama hicho. Kusema kwamba unaficha eti si watoto nao 10 unasema una 5. Hapana. Yaani kwanza haisaidii kitu. Yaani jaribu tu, kwa sababu wale wanaokuja kuhesabu sio kwamba wanakuja kukutoza ushuru. Sio baya. Yaani ni watu tu ambao wanakuja wanataka kujua idadi ya Watanzania wote wako wangapi, ili wajue bajeti inafanyika vipi, ili ijulikane ajira zitengenezwe vipi. Yaani serikali ijue mimi na sasa hivi bana na Watanzania milioni 50 au na milioni 60. Sasa hapa katika bajeti yangu huku kwenye kilimo napeleka kiasi fulani, huku kwenye nini napeleka hivi. Yaani hiyo nadhani ndio. Kwa hiyo asifichwe mtu, tuhesabiwe wote wa Tanzania.
Una kitu chochote ambacho unataka Watanzania wafahamu kutoka kwa Man X ambacho sisi hatukijui na Watanzania wakijui, lakini wewe unakijua?
Mimi nadhani Watanzania kitu ninachotaka wakijue ni nyepe nyepe tu. Habari ya mjini hiyo.
Rekodi wa kutumia.
Ya, akitumia atakula dola 5.
Nitaanza na mimi very soon.
Wewe anza tuone dola 5 faster.
Mtu akikutaka Instagram unatumia jina gani?
Mimi bana ni Manex underscore mipango.
Na Facebook?
Facebook Man X Kushaba.
Na YouTube?
YouTube ukienda pale ukiandika tu Man X, that's why kila kitu kinakuja.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, huyo ni Man X ambaye ametukumbusha nyimbo yake ya zamani ya Mipango, lakini pia ametoa nyimbo yake mpya inaitwa Nyepenyepe. Unaweza ukaingia YouTube ukaandika Nyepenyepe ukasubscribe. Tumemfuata nyumbani kwake Kimara Suka. Nyuma ya kamera yuko Laxman. Jina langu ni Emi Mwaipopo. Asante sana brother Man X. Till next time.
Nawasha moto kamwe hautozimika, na muomba Mungu nisirudi kwenye galika. Man miss sana, long time sikusikika, nimerudi tena.
Wanaharakati TV.